Mimi niliokoka kwa sababu kuna mchungaji alikuja kuhubiri kwenye semina ya vijana kama hii. Akauliza swali akasema, wewe vijana, alikusanya vijana wote ambao wazazi wao wameokoka na wamekulia mpaka wamekuwa vijana. Kama akina nani? Good Luck. Si unaona babake na mamake wameokoka na mwenyewe kakaulia kazaliwa mle. Anaweza kujifanya kama kaokoka hivi, kumbe hajawahi kuokoka. Sasa yule mchungaji akahubiri habari za siku za mwisho. Akapiga injili. Akasema hata kama umezaliwa na babako ni mchungaji, mbinguni huwezi kuingia kama hujatubu dhambi na kuziacha. Akauliza, unakumbuka tarehe na mwezi na mwaka uliookoka? Sasa nikaanza kujua hivi lini, tarehe nilitubu lini? Naona sijawahi, hakuna tarehe wala hakuna mwaka ambao niliwahi kutubu. Lakini kanisani nilikuwepo na mziki, nilikuwa nagonga hatari. Piga gita maarufu. Nikigonga gitaa hata leo siko vibaya. Jumapili si unaona nilipanda ibada ya kwanza kule, ibada ya pili, ibada ya kwanza nilipanda kule juu. Si mliona kidogo? Nyinyi hata wanamuziki wa sasa hivi bado wavivu na ni vijana, lakini sisi tuko tunapiga mazoezi. Mimi sipigi hata mazoezi, lakini nikienda pale nitakutoa knockout tukifanya mchezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule mchungaji akahubiri, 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 akahubiri. Nikajiuliza, sasa mimi niliokoka lini? Kweli tunakwenda mikutanoni tunapiga gospel, lakini kweli nilitubu lini? Jina langu likaandikwa kwenye kitabu cha uzima lini? Na tarehe ipi? Na mwezi upi? Akasema wote ambao hamna uhakika, pita mbele, hamjaokoka. Siku hiyo kulikuwa kuna nguvu ya Mungu kubwa vibaya sana. Yule mchungaji anaitwa John Mwakimonda marehemu. Tukatoka vijana wengi pale kama 100 na kitu pale. Tukaombewa sala ya toba. Akasema leo hii nitawaombea ujazo wa Roho Mtakatifu hapa hapa. Mzee, ilikuwa ni hatari. Ilijaa Roho Mtakatifu siku hiyo, mimi nilipojaa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, kitu cha ajabu ambacho nilikiona, yani nikawa na macho. Yani nikikuangalia hivi naona dhambi zote nje hivi, dhambi kabisa hivi, hivi wazi. Ilikuwa pata shika nguo kuchanika, yani mchungaji ilikuwa shida. Mpaka alijuta kwa nini alituombea Roho Mtakatifu siku ile. Nilikuwa nikipita namna hii naona kila kitu, nikipita naangalia naona kila kitu hivi. Live naonyeshwa kabisa live, yani wewe. Ilikuwa nipata shika. Ilibidi mpaka mchungaji aniite ofisini, ananiambia mwanangu, hatuendagi hivyo. Hata kama unaona. Roho Mtakatifu ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hizi nyinyi Roho Mtakatifu anakuja kwenu hata karama mna. Na umeokoka na ni kijana, unataka uzeeke ndio uone karama. Yoeli anasema itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili na vijana wenu wataona maono kwa Roho Mtakatifu. Unasubiri huo mzee? Ndio zile karama uzione. Unapokuwa kijana umeokoka unatakiwa uwe na karama. Mmoja wapo katika zile 9 uwe nayo. Kama nabii, kama ni kupambanua, kama ni kunena kwa lugha, kama tafsiri za lugha, kama aina za lugha. Kijana aliyeokoka lazima awe nayo. Wewe kijana hata karama moja una. Alafu unasema umeokoka. Sasa namna gani inakuwaje kwa mfano? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karama ile ya kuona ikaanza kufanya kazi live kabisa kwenye maisha yangu. Kabisa. Kabisa kabisa. Na ilinipa shida kwa sababu mimi naweza nikakaa na mtu hivi tukasalimiana hivi, nikaanza kujua habari zake yani kabisa. Hata kama hajanieleza. Unaweza ukaja kwangu ukawa una shida fulani, unataka kuniambia jambo fulani na ukaondoka bila kusema, nikajua huyu mtu alikuja na shida fulani lakini hakusema. Sikutishii, Bwana asifiwe sana, lakini ndivyo ilivyo. Lakini hii Ilitokana na namna ambavyo tulikuwa tunamtafuta Mungu kwa kumlinganisha na neno lake. Kitu ambacho leo kwa vijana wengi hakipo. Muda wetu mwingi tunautumia katika mambo ambayo hayana msingi wala hayana faida katika maisha yetu. Muda mwingi. Bwana asifiwe sana. Unaweza kukaa na simu, kijana anaweza kukaa na simu kuanzia saa 2 kitandani mpaka saa 8. Kaweka hili, katoa hili, karudisha hili, kaweka lile, katoa hili, karudisha hili. Muda huo huo kama ungeutumia kuomba, ungekuwa na maono makubwa sana. Ungeona vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Ungeona vitu vingi vinavyohusiana na hatima yako. Unaporuhusu kuutumia huo muda vibaya, maana yake umeruhusu kujiharibia hatima yako wewe mwenyewe. Huwezi kujua kwa wakati huo, lakini utashangaa mambo mengi yatakuharibikia, mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimejaribu kukupa wivu kwamba yani haukuokoka hivyo kuwa kijana, ukiwa kijana hivyo iti hivi hivi tu. Ungeweza kuwa bonge la changudoa. Mmeenda pale Kibo pale, yani pale Kibo niwe kumuona mdada mmoja kavaa socks na kinguo kimekaa hivi. Dada amenene. Saa 4 yuko pale. Nikauliza watu, huyu anafanya nini hapa hawa? Mbona wako hapa? Anasema hawa ndo kuna watu wanakujaga hapa wanawafuata hawa. Nikasema Yesu wa Nazareth, hivi hawa kwani mbingu hawastahili? Kwa hiyo ungeweza kuwa hivyo tu. Kwani shetani ana adabu, akikushika masikio shetani anaweza kukupeleka kwenye dimbwi lolote lile na ufurukuti. Anakukamatia kama stelingi ya pikipiki, anakukimbiza kokote anakotaka. Lakini Mungu amekupa neema, umeokoka huko hapa kanisani, haustahili kukaa hivyo ulivyokuwa. Una kitu cha ziada, una jambo kubwa katika hatima ya maisha yako, una jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani najaribu kukupa wivu, kukupa wivu ili Mungu atusaidie, yani tuwe sawa sawa. Unajua sisi vijana hawa tulioko hapa, tukiamua kukaa kwenye mstari ulionyoka ni shida. Yohana anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nguvu zile sio za kunyanyua mawe wala kunyanyua miti au bouncer au boxer. Ni nguvu za kiroho. Ndio zilizokuwa zinasema pale. Kijana ambaye ana nguvu za kiroho, kijana ni tofauti na mzee. Nakwambia. Kwa hiyo mnazo nguvu na huo muda msipoutumia basi itakuwa ni shida. Sasa twende kwa kifupi kwenye somo letu. Nilifundisha somo linalohusiana na upumbavu. Wangapi walikuwepo siku ile nilipogusia mambo machache kuhusiana na upumbavu? Hebu nisaidie, tulisema kwamba upumbavu ni kitu gani? Kama mnakumbuka, pumbavu ni nini? Moja kama yupo tafadhali basi atukumbushe kidogo jinsi ambavyo alielewa. Wangapi kwanza walikuwepo? Oh, 1, 2, 3, 4. Mmesahau? Tulisemaje jamaa? Tulisema upumbavu ni nini? Sasa nitaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizungumza habari ya upumbavu na tulizungumza habari ya ujinga.
Tukasema mjinga ni mtu ambaye hajui kitu chochote, lakini akieleweshwa anaweza kubadilika kutoka katika hali ya ujinga na kuwa vinginevyo. Lakini pia tukasema mpumbavu ni mtu ambaye anaweza kuwa anajua ukweli kabisa, lakini anafanya kinyume kabisa na uhalisia. Ni mtu ambaye hawezi kubadilika. Methali anasema ukimchukua mpumbavu ukamweka kwenye kinu, ukachukua na ngano ukaweka kwenye kinu ukaanza kukoboa, ngano itakoboleka na kuwa safi, lakini upumbavu wake mpumbavu hautamtoka. Kwa hiyo tukajifunza tukasema upumbavu na ujinga ni kama vinafanana, lakini tukasema upumbavu kinyume chake ni kukosa busara, na ujinga kinyume chake ni kukosa tu akili. Ukipewa akili unaweza ukawa na hekima. Na kinyume cha upumbavu ni busara. Kinyume cha upumbavu ni busara. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu mwenye busara au kawa kinyume chake ukawa mpumbavu. Na tukasema ujinga kinyume chake ni hekima. Unaweza kuwa mjinga lakini ukawa mtu mwenye hekima au ufahamu. Hasa ni makundi mawili ya watu tofauti, na nachelea kuona katika nyakati zetu hizi wajinga ni wachache, au waliokosa hekima ni wachache, lakini wapumbavu ni wengi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukachukia ukasema kwa nini anazungumza vitu na Biblia inasema kulikuwa na wanawali 10 waliokwenda kujiandaa kumlaki bwana harusi. Historia wasomaji Biblia mnaijua. Watano walikuwa ni wenye busara na watano walikuwa ni nini? Ni wapumbavu. Kwa nini Biblia inasema ni wapumbavu? Walikuwa wanajua kabisa kufanya kitu fulani ni kosa, kutokuwa na akiba ya mafuta ni shida, walikuwa wanajua. Lakini kwa upumbavu akasema twende tu, atakuja mapema. Lakini wale wenye hekima wakaenda more than, wakaenda mbele zaidi, wakasema sisi tuchukue mafuta tujaze kwenye taa, lakini pia tuweke na akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima au busara. Kwa hiyo vijana wengi leo wanaishi maisha kutomcha Mungu. Wanajua, sio kwamba hawajui. Wanajua maandiko yanasema nini. Wanajua Biblia inatuambia nini. Wanaelewa mafundisho wamefundishwa. Lakini wanaishi tofauti kabisa. Watu hawa wako kwenye kundi baya sana. Kundi baya sana la watu wapumbavu. Ukiona mtu amefanya jambo afu anasema jamani, yani hapa ni shetani tu alinipitia. Yaani hakuwa na busara.
Wakati anaendelea kuendelea kulitenda hilo jambo, hakuwa na ufahamu, hakuwa na busara, hakuwa na ufahamu. Mtu mwenye busara tulijifunza siku yetu tukasema ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yatakayoleta hatima ya maisha yake. Ndio mtu mwenye busara. Na mpumbavu ni mtu ambaye anafanya maamuzi bila kujali hatima ya maisha yake. Anafanya fanya tu mambo tu. Kifo cha wengi harusi. Mbona wengi wanafanya? Hawa watano wenye busara walikubaliana, bwana sisi bwana tuweke taa na mafuta. Nao watano wengine walikubaliana, twende hivyo hivyo. Kwa hiyo hatima ya mwisho wake ndio ikathibitisha nani ana akili mwenye busara na nani mpumbavu. Lakini kama ningekuwepo pale mimi nikawaambia nyinyi ni wapumbavu au ninyi ni wenye hekima, isingejulikana. Inakuja kujulikana kwenye hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi lazima tuwe makini kama vijana. Bwana asifiwe sana. Unaishi kwenye kundi gani? Unafanya mambo kwa busara au unafanya mambo holela tu? Kijana aliyeokoka anapaswa kuwa mtu mwenye busara. Bwana asifiwe sana. Anayefanya vitu vyake kwa utaratibu, kwa mpangilio unaokubalika na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio leo mtindo umekuja na wewe umeurukia humo. Imetoka t-shirt fulani hivi haieleweki ilikotokea na wewe umeshaidandia, hii ndio zenyewe, hizi ndio zetu. Mtu mwenye busara anafikiria kwanza, hivi hii t-shirt imetoka, nikiivaa hii t-shirt Mungu itampa utukufu au haitampa utukufu kwanza? Yaani mtu mwenye busara, mtu anayefikiria more than, afikiri karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwa mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo anaweza kufanya lolote, anajua Mungu hayupo. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ni afadhali useme ukubali kwamba kule mbinguni Mungu yupo, kama hukumkuta haitakuwa neno. Lakini ukikutana naye wakati umemkataa kwamba hayupo, itakuwa ni mziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wamo kanisani wanaishi, vijana wanaishi tu, yani wako busy kikili kikala kikili nyingi kakala kakala nyingi, hawafikiri kabisa, yani hawawazi hivi mimi kuna siku nitakuwa sasa hivi ni kijana, kuna siku nitakuja kuwa mama au nitakuja kuwa baba, itakuwaje kwa mfano? Kuna siku itakuja kuwa nimekuwa mzee kikongwe natembelea, itakuwaje kwa hawazi kabisa, yani kijana hawazi. Hey, tikiti kiti kataki. Yani kimeamka kamka asubuhi yuko huko kaenda huku. Yani ndio hivyo, yani mwaka wa kwanza na anaibuka, yani ndio anaendelea hivyo. Hana busara kabisa. Hivi mimi nitakapokuwa mzee hii ngoma itakuwaje? Biblia inasema baba mwenye hekima au mwenye busara huwapa watoto wake urithi. Sasa wewe mpaka leo umefika kijana una miaka 30 hata ufikiri, yani wewe Kariakoo ukirudi mara, yani hauna mwelekeo, siku zinaenda. Unajikuta umeshafika kuwa mzee. Hivi hujaona mtu kijana amefikia umri wa kuoa na afikiria kuoa? Mkimuuliza kijana vipi bwana habari za kwa sababu msinisumbue sumbue. Watu wenye busara wanaona huyu jamaa anatakiwa aoe. Sasa huyu mpaka leo jamaa anagubwanga hata haeleweki kama anaoa lini. Yani yuko busy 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 for nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna upumbavu alafu kuna busara. Sasa unakuwaje umeokoka alafu unakuwa huna busara? Kijana umeokoka, huna busara, huna mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulijifunza hivyo. Sasa leo nataka niseme tu mambo machache, mambo kama 6 yanaweza kukutambulisha kwamba wewe una busara au ni mpumbavu. Mambo 6.
Tunapokuwa katika maisha haya, maanake tunakuwa, tunatoka katika eneo fulani kwenda katika eneo lingine, siku baada ya siku. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura yake ile ya pili na mstari wa 52, kama umefika pale, maiki iko wapi? Nataka msomaji chap chap. Luka sura ya pili mstari wa 52, kama umefika.
Luka sura 2:52, Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Yesu ndio kioo chetu, si ndio wapendwa? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akakua akiongezeka katika kimo. Sifa yake alimpendeza Mungu na wanadamu. Wewe kama kijana unakuwaje? Kwa hiyo utajijua hapo kama una busara au kama ni mpumbavu. Utajijua. Unavyokuwa unakuwaje? Unampendeza Mungu? Unakuwa katika kimo, katika maarifa, katika ufahamu. Unampendeza Mungu, unampendeza na wanadamu. Kuna vijana hawana adabu kabisa. Akikuta mtu anampita tu, atajijua. Atajijua jua. Yaani wewe ukifika hapa kanisani unampendeza Mungu, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe, Bwana Bwana. Huko nje atajijua. Yesu akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Kama kijana unayekuwa kwenda kwenye hatima yako, lazima uhakikishe kwamba unakubalika kwa wanadamu, unakubalika kwa Mungu. Na kimsingi ukikubalika kwa Mungu, kwa wanadamu inakuwa rahisi, kwa sababu utatii yote ambayo Mungu anafanya nini? Mungu anayataka utayafuata na watu watakukubali. Otherwise ni wale ambao watasema ajifanya mlokole, sijui nini, ajifanya kuombaomba. Bwana asifiwe sana. Siku hizi vijana wastaarabu, hata nyumbani pale wale vijana waombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu sasa naenda kulala. No, naomba Bwana nitangulie nilinde. Tuwe na hekima Bwana. Omba. Bwana asifiwe sana. Vunja. Siku nyingine kama majirani wajue kwamba huyu unaye kumbe mlokole anaombaga. Unasema Baba, leo mchawi yeyote atakayepita kwenye hili anga na mshusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naacha malaika zako kulia na kushoto, kaskazini, na watu wanasikiliza. Nasema hiki kweli chuma. Ukimpendeza Mungu na wanadamu, unakuwa katika kimo. Unakuwa una balance kiroho na kimwili. Level hii nilionayo kimwili napaswa niweje? Level hii nilionayo kiroho naendaje? Nakwambia utakuwa super. Bwana asifiwe sana. Kijana super, yani kijana safi. Sasa siku hizi mabinti nyinyi mmekazania sura tu. Ya kwamba ukikaa kwenye kioo pale, unarudisha hii huku, unaona amekaa vibaya, unarudisha nyingine huku. Ukiona hii imekaa vibaya, unarudisha hapa. Unapeleka huku. Si vibaya kuwa vizuri, si vibaya. Lakini unapaswa kukua katika kimo cha Kristo na ufahamu. Maana hata vijana wenyewe wanacheki, anaona kweli huyu dada kweli kama ni kuupala anajua, lakini kiroho kweli sasa hapa. Kiroho je, kakua? Anakucheki anaona wapi? Anaenda Kigoma.
Unasikia kaibuka, jamani nilikuwa kule Kigoma, nimefika kule Kigoma, nimekuja na mke wangu. He, mnashangaa. Kumbe kacheki, kaangalia kapale. Anaona ni kiroho hapa, ni kiroho hamna kabisa. Hapa inaweza kuwa shida. Yaani dada hata kuomba haombi. Wadada wastaarabu wewe kwenye maombi, Bwana Yesu. Achonga na mdomo kabisa. Asionekane vibaya. We pasuka. Pasuka, kama ni kujaa roho, jaa roho. Uone kama ngoma haijatiki. Sasa wewe umekalia tu nyusi tu, nyusi, nywele, umekalia hapo hapo tu. Mara unapeleka huku unarudisha, kuomba uombi. Unakuwa kwenye upande mmoja, lakini kwenye upande wa pili unadumaa. Unatakiwa ukue, uaminike. Yaani kijana akasema hii nikiingiza hii mama ndani, nimeingiza kitu. Unajua wanaume nao usione ule kutembea yao ile, yaani unakuwa kuna vitu unajidaia pale, eh? Sio kwamba anatembea vile vile vile, yani anajiona kabisa, yani katika yeye, katika wanaume na yeye kama ni mke utamwambia nini anaye, eh? Kama ni maisha atembeeni, ajisikia safi. Sasa ili umfanye mwanaume wa hivyo lazima na wewe uwe super. Kadhalika na vijana. Bwana asifiwe sana. Nigonge hapo kidogo. Kijana yani kijana anaamka asubuhi hana utaratibu. Yaani hajui anaenda wapi. Yaani mpaka inafika saa 1 hajui anaenda wapi. Mara utamwona huyo anazengezeka, utamwona kanisani pale, akutana na kijana mwenzake. Bwana mimi naenda Bunju. Ah, twende zetu Bunju bwana. Januari hadi Desemba. Bwana asifiwe sana. Kijana anasema uwe busy. Yaani kwenye kumtafuta Mungu ni busy. Ukiingia kwenye maombi busy. Busy kwenye maombi, yani baki kinaumana, kinangatana kwenye maombi, baki kinakaa kwenye mstari kwenye maombi. Lakini ikifika kwenye kazi busy. Tafuta hela. Acha uzembe. Bwana asifiwe sana. Ah, na mabinti ndio wanaangalia, unaenda pale unajua dada mimi ndio hivyo tena. Unajichekesha chekesha na kucheki kuanzia juu mpaka juu, anasema huyu jamaa atanilaza na njaa. Basi anakucheki, anaambia ngoja tuombe Mungu kwanza. Kumbe anasubiria mwingine. Wana lugha zao wanaongeaga. Bwana asifiwe sana. Kumbe ueleweki. Biblia inasema afanyaye kazi kwa bidii, kwa mkono wa bidii huwa tajiri. Utajiri hauji kwa uzembe uzembe. Umekaa tu kuomba uombi, kwenye kuomba mzembe na kwenye kazi mzembe, utatoboaje? Kwa mfano, hata wasioomba wakifanya kazi kwa bidii wanatajirika. Sasa kijana yani hana hata uchungu na maisha, yani yupo yupo tu, moyo wa muumi. Umesoma, una digrii yako, unasubiria mpaka uajiriwe kwenye professional yako ndo uone una ajira. Pambana, piga kazi, cha msingi kwanza upate hela na maisha kwanza yaende, ajira itakujaga baadaye. Si unaomba? Umekaa tu unasubiria, unajua you know I'm educated now. Utafanyaje kazi kama hii? Ha? Pambana. Mimi kuna kijana mmoja hapa alinibariki sana. Yule jamaa alikuwa ni daktari wa binadamu. Alikuwa hapa hapa kanisani. Asubuhi anaenda kuvolunteer, alikuwa hajaajiriwa serikalini. Anakwenda kuvolunteer kwenye hizi binafsi, ana volunteer pale nini. Jioni akitoka pale anaendesha bajaji. Hapa hapa Tegeta. Sasa kuna siku nikasema bajaji. Bwana nipeke kibaoni hapa. Mcheke nakuta yule jamaa. Wewe bwana si daktari, sema ah, hiyo sijali mchungaji. Wewe haina shida twende. Akatupeka mpaka tunakwenda. Kijana. Sasa nikasema vijana wa leo hata Hata professional hana, lakini anataka kujifanya yeye yuko juu, yani yuko juu, anachagua kazi za kufanya. Wewe unachagua hela. Hatuchaguagi kazi, tunachagua hela. Ukifika kwenye maombi hapa, Baba Mungu naomba fungua milango. Milango inafunguka vipi wakati kazi ufanye? Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Piga kazi ndani ya mkono huo wa kazi utabarikiwa humo humo ndani, mbele kwa mbele. Matokeo yake miaka 35, miaka 40, vipi bwana kijana anasema bado nipo kwanza. Nitaoa tu. Bwana asifiwe sana. Tunataka vijana ambao wako super, wana busara. Mtu anayeona mbele anakoelekea. Miaka irudi nyuma bwana. Kama ingekuwa narudi nyuma mimi ningekuwa kwanza kupeleka application irudi nyuma. Maana na mavitu ya kufanya afu naona muda wenyewe ndio ishaishia. Kiucheki muda ni sielewi kabisa, lakini naona na mavitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa busy kwenye maeneo yote. Usio mtu kupotea muda. Muda ni pesa, muda ni faida, muda ni profit. Wewe ukikaa kwenye simu hapa, kuna watu wameshakutaimu wenzako wameshakutega kwenye muda hapa hapa, wanachukua pesa. Wewe kazi yako che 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 che, una che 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 che, che. Imekata bado imekata. Kwa che che che, wenzako wanaenda kupiga hela. Tumia muda wako sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kama ni binti soma, ukisoma pale piga biashara. Shuleni pale pale nenda na biashara. Wapige mzinga wanafunzi wenzako pale pale. Sikiliza vipi hapa mimi na viwalo hivi nauza. Hiki hapo unasemaje? Piga hela, piga hela, piga hela, piga elimu, piga na pesa. Bado uko mwanafunzi una kila kitu. Bado mwanafunzi. Bwana asifiwe sana. Mimi hata mimi ngaji sikwenda shule kama zenu, wakati enzi hizo mimi mwanafunzi nasoma mzee naenda na basikeli yangu. Usinichukulie poa, Phoenix. Na inyonga mpaka shule pana ipaki pale naingia darasani. Mwalimu alafu mwalimu hana. Kwa mchezo ni. Sasa unakuwaje mtu umeokoka afu huna hela? Yaani ukiona umeokoka afu huna hela, yani ndio ulishapotea zamani. Na si ajabu hata mbinguni unaweza usiingie. Uma utakuwa mwizi tu. Umeokoka huna hela. Yaani Yesu amejaa moyoni afu pesa mfukoni hamna. Inawezekana vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashangaa kweli kabisa. Unaokokaje afu hela huna? Bwana asifiwe. Mtu mwenye busara anafikiria mbali. Sio unafikiria karibu tu. Unapiga maono ya mbali. Hivi miaka 5, 10, 15 ijayo, 20 ijayo itakuwaje kwa mfano kuhusu mimi? Unajiuliza maswali. Hivi ikifika miaka, unajipigia mahesabu leo na miaka 25 kwa mfano. Ikifika miaka 30 itakuwaje kwa mfano? Nitakapofika miaka 35 itakuwaje? Yaani wewe unaishi tu kama kuku. Asubuhi katoka nje karudi ndani, kokolo, kawika, karudi kakamatwa, kachinjwa, biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema vijana wataona maono. Sio maono ya kiroho tu, hata maono ya maisha. Sasa kiroho umechoka, maisha nayo umechoka. Sasa wewe mbingu duniani tabu, mbinguni tabu. Mbinguni ukienda kwa unakataliwa, unaambia Bwana tukuelewi. Duniani nako wenyewe umepigika. Hela hamna. Kisa uvivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu akakuwa katika kimo. Mambo yale sita katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya no, kitabu cha Methali. Kwanza Mhubiri, andika tu hiyo Mhubiri 12:1. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla haujasema mimi sina furaha katika hiyo miaka. Kwa hiyo ukisubiri kuwa mzee ndio ufanye vitu, Ushachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inaweza sasa sisi tuliookoka tuna advantage, yani tuna ziada zaidi ya kufanya mambo mazuri. Matokeo yake tunafanya kinyume kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo eneo. Sasa basi, umesoma hiyo Mhubiri, ni kwamba ufahamu au hekima ndio itakayoamua hatima ya maisha yako. Ufahamu au hekima itaamua hatima ya maisha yako. Kama utachagua upumbavu, basi hatima ya maisha yako kule mwisho itaamuliwa na upumbavu. Kuna mtu alisema kama unaona ujinga ni kama unaona elimu ni ujinga au ni ngumu, basi chagua ujinga. Kwa hiyo utakachochagua kitatoa hatima ya maisha yako. Kama utachagua busara, manake itatoa hatima kubwa ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kuna mambo kadha wa kadha, kuna mambo kama mengi, lakini ni mambo sita nimeyaweka hapa yatakao kuweka katika nafasi nzuri ya kuwa mtu mwenye hekima. Methali 10, tuanze na ule mstari wake wa kwanza kama umefika pale. Methali sura ya 10 mstari ule wa kwanza.
Methali 10 mstari wa kwanza Biblia inasema, mwana mwenye hekima hufurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Basi nimemaliza mstari huo.
Ndio.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana pumbavu ni mzigo wa mamaye. Unapokuwa mwenye busara, jambo la kwanza utafurahisha wazazi wako. Yaani pale nyumbani wazazi wako wanakukubali. Alafu mchungaji wako, baba yako wa kiroho, atakukubali. Ukitaka kumjua yeye ni nani, mguse kijana wake mwenye busara, mwenye hekima, mwenye ufahamu, kamguse, alafu utajua mchungaji ni nani. Kwa hiyo mwana mwenye busara humfurahisha babaye. Kwa hiyo kuna wengine mko hapa vijana, lakini wazazi wenu hampatani na wazazi wenu. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba wewe ni mpumbavu. Oh, kanikosea. Oh, hajanisomesha, hajanipeleka shule, alikuwa ananichapa sana, sio nini na nini na nini, alikuwa anampenda fulani kuliko mimi, hata jiju. Tuna maneno sasa hivi, mna maneno. Bwana asifiwe sana. Maneno mnayo. Lakini Biblia inasema wewe kama una hekima utafurahisha wazazi wako. Waone fahari ya kukuzaa. Na mzazi ni Mungu wa pili duniani. Akikutamkia mwanangu ubarikiwe, mwanangu huko, mambo yako lazima yawe super. Huo ndio kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunafanya mambo bila busara, tunakuwa mzigo kwa wazazi, tunakuwa mzigo kwa wachungaji, tunakuwa mzigo kwa Mungu. Yaani Mungu ndo kabisa analemewa. Yaani anasema kazi yote niliyofanya zero kabisa. Maana Mungu amepangilia bwana kwenye kuumba. Yaani Mungu amepangilia system za mwanadamu ni hatari. Alikuwa katulia, alijiamini kwamba hii ni super, akasema natazama ni njema sana. Yaani Mungu mwenyewe anasema tazama ni njema sana kumuumba mwanadamu. Alafu mambo yanaenda hivi. Unakuwa mzigo kwa Mungu. Mungu hakuelewi. Unaonaje kwa mfano kama Mungu hakuelewi duniani? Unaonaje? Yaani Mungu hakuelewi, yani wewe huko unatembea duniani Mungu hakuelewi, yaani Mungu hana utaratibu wowote na wewe. Hakuelewi. Ni kitu cha hatari sana. Bwana asifiwe sana. Twende mstari wa pili, jambo la pili pia. Methali hiyo hiyo 10 mstari wa pili.
Methali 10 mstari wa pili Biblia inasema, hazina ya uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti.
Rudia tena.
Hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa na mauti.
Bwana asifiwe sana. Jambo la pili linalo kukuonyesha wewe kama ni mtu mwenye busara unayetambua ulipo, ulikotoka, ulipo na unakokwenda, ni kujitenga au kuchukia maovu. Mwenye haki akiona mabaya ukimbia na kufanya nini? Na kujificha. Hashabiki maovu na wala hafanyi maovu. Hiyo ni dalili inayokuonyesha kwamba wewe una busara na una ufahamu. So unakuta watu wanatukana na wewe umo pale. Wewe watu wanachangia mada za kipumbavu na wewe uko pale na wewe umejichanganya pale. Hey, unaona hey, mambo haya hey, na wewe unashabikia vitu ambavyo havipo, vitu viovu viovu. Unaonekana huna busara. Kwa hiyo kujitenga na maovu, kujitenga na dhambi kunaonyesha kwamba wewe una busara, unajua hatima kubwa ya maisha yako. Na jambo lingine ni kutenda mambo mazuri kwa bidii. Methali hiyo 10 mstari wa 5.
Mithali 10:5 Biblia inasema, akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha.
Umesikia hiyo? Hebu rudia tena.
Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha.
Hili nimeenda la mbele ambalo linasema mtu hiyo ni mtu huyo ambaye ana busara anakuwa ni mtu mwenye kuweka akiba. Mtu mwenye kuweka akiba. Mtu mwenye busara anakuwa ni mtu mwenye kuweka akiba. Bwana asifiwe. Akiba hapa ni maeneo yote. Akiba ya maombi, akiba ya neno la Mungu, akiba ya pesa. Unapokosa maombi kama kijana unakuwa huna busara kwa sababu huna akiba. Unapokosa neno la Mungu katika maisha yako, usome Biblia na ujifunze na utendee kazi neno la Mungu, huna akiba itakayokusaidia wakati wa kupambana na hadhi na hali itakayotokea ya kiroho. Lakini pia unapokosa pesa wakati wa mahitaji yako, maana yake huna akiba. Bwana asifiwe sana. Hata kijana unafanya kazi, unalipwa mshahara, unakula hela zote. Yaani umefanya kazi umelipwa 350,000. Unazipiga zote. Yaani hata wiki haijaisha huna kitu. Unaweza kupiga bwana nipe 20,000 hapo mwisho wa mwezi nikipata nitaku. Muona hatari hiyo? Weka akiba. Sio ukiona kachori twende, ukiona chipsi twende, ukiona nyama mshikaki twende, ukiona soda twende, juisi ya miwa twende. Yaani wewe unapiga tu unapiga tu, atajijuaga yenyewe bwana, kula bwana, mwili ujenge na matofali bwana. Wewe unajenga na huo ni upumbavu. Bwana asifiwe sana. Weka akiba. Siku unapokuja kuoa una mzigo. Wewe unaoa afu yangu huna kitu, afu unamaliza harusi wewe yaani harusi umemaliza unaenda kuanza maisha umechoka hata mia huna. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati naoa nikushuhudie kidogo. Nilipiga kazi afu nikaweka mzigo wa kueleka. Afu mke wangu maana hela yangu wakati wa uchumba ajala. Nyinyi mnawapa wapa kienyeji. Mimi alikuwa hali.
Cheki niko super, pesa imetulia, lakini hela hali hii. Atakulaje kienyeji kwa mfano, anakula kivipi kwa mfano? Kwani nimemuoa? Kamuulizeni yule pale, yuko pale. Atawaambieni kama aliwahi kula hela yangu kienyeji yenyeji. Afa nitose. Bwana asifiwe. Nikaweka mizigo, mzigo ukawa umetulia ndani. Nilipooa nikaenda kijijini nikachukua kuku kama 30. Kuku wale jogoo ambao hawajakomaa wako katikati wa kuchinjwa kama 30. Nikaweka nyumbani. Nikupiga mwezi mzima, nikupiga nyama ya kuku. Na mama ametulia pale. Kuku za kuchoma, za kukaanga, za supu. Piga kuku. Kamuulizeni. Mimi na jeuri. Bwana asifiwe sana. Ha, unanichukulia kirahisi. Nitaoaje afu naenda pale sina hela. Piga kuku, piga kuku, piga kuku. Zikaisha nikaenda nikanunua zingine. Piga kuku. Miezi 6 ya kuku kwa kwenda mbele. Sasa unaoa rafiki yangu unaanza na maharage. Vijana mbona mnatuangusha? Bwana asifiwe sana. Weka akiba. Uwe na mzigo umetulia. Una plani za kuutumia taratibu taratibu. Yaani matumizi yako yasizidi kipato chako. Kazi kushona suti tu Ijumaa mpaka mtondogoo umeshona suti. Sasa ukisha kuona na hizo suti na hela una, mwisho wa siku inakuwa nini? Watu wenye busara wanaona mbali. Hawakurupuki kurupuki tu kufanya mambo eti fulani fulani kajenga mjengo na mimi nakurupuka najenga mjengo, kikilika kikaa msingi umekata pwa. Unaanza kupiga done, wewe bali jamaa vipi bwana, nikope bwana, nikope. Unakopa nini? Umeshakosea mahesabu pale. Tulia. Tulia hivyo hivyo ulivyo, taratibu. Weka akiba, kuwa na tabia kuweka akiba. Ukipata 10,000, kula 3,000, 7,000, 5,000, weka akiba. Usidonoe donoe kiovyo ovyo. Kwa hiyo kama huweki akiba unaonekana busara hauna. Wewe hata kwenye mke wako huko mbele huko utatesa familia. Yaani ukipata hela unakula zote. Hakuna hiyo. Hata hela haiwagi kubwa. Yaani hakuna hela kubwa ambayo unaweka akiba afu una hela ndogo uweke akiba. Hela haina ukubwa. Hela ni hela. 100 ni hela, laki ni hela, 50,000 ni hela, 5,000 ni pesa. Weka akiba. Kata matumizi ya kijingajinga. Unafanya matumizi ya msingi tu. Una maono, una busara, unajua wapi unaelekea. Fedha ni jawabu la mambo yote, Biblia inasema. Nikitaka kwenda London sasa hivi hapa kama nina dola naenda kuchukua visa pale napiga pipa. Kama una hela utakuwa unasimulia tu. Wanakuja hapa wanapiga debe, jamani yeye kuna utalii wa kwenda Marekani sijui wapi, unafikiria yes waache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mojawapo ya jambo ambalo litakufanya wewe una busara ni kuweka akiba. Weka akiba. Weka akiba. Kuna neno hapa nimelispress lakini nasema fanya kazi kwa bidii. Afanyaye kazi iko hapo kwenye hiyo kwanza sura ya kwanza. Hiyo Methali 10 sura ya kwanza ukiendelea ukitiririka pale mpaka mstari wa 4, hebu soma pale
Inasema atendaye mambo kwa mkono mregevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa.
Nilikuwa nataka hiyo. Kwa neno hili hakuna mlokole anapaswa kuwa maskini. Kwa neno hili. Kwa neno hili. Kijana una hela hata kikumi. Tunaangalia kule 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 tunaangalia kule wazee. Hebu ngo tuangalie maendeleo kijana fulani. Watu pata tunaenda kwenye fungu la 10 tu. Yaani mwezi mzima 20,000. Na maana hoja mwezi mzima jamaa anapata 200,000. Na kama kaiba hapa, lana si ndio itakuwa imeshamalizika, biashara imeisha. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi kwa bidii. Muda wa maombi bidii. Muda wa kanisani sio kulele mama le mama. Oh, unajua leo nienda najisikia sijisikii kwenda kanisani leo. Hakuna cha kujisikia, ni bidii.
Kwenye vijana ni bidii mbele, mpaka mwenyekiti anajua kwamba sasa kuna mtu fulani hapa yupo na kichwa kimoja kipo. Bidii. Anasema afanyaye kazi kwa bidii huwa tajiri. Kwa hiyo usije ukafanya bidii tu ya aina moja. Hizi bidii zinategemeana. Bidii ya maombi na bidii ya kufanya kazi vinategemeana. Vyote viende sambamba. Bwana asifiwe sana. Kwenye maombi upo, Baba fungua milango. Baba ninapofanya kazi nifanikiwe. Wateja kutoka mashariki, kaskazini na kusini waje. Kwenye biashara yangu waje. Kwenye kazi yangu waje. Umeamka hapo saa 10, saa 9, ikifika saa 12 moto bati Kariakoo. Chukua mzigo, piga, tembeza biashara uone kama haijatoka. Na ukishapata hiyo unakuwa na bidii kwenye kikumi. Kikumi nacho kinataka bidii. Ukiwa mlegevu kwenye kikumi umekwisha. Toa fungu la kumi. Umepata mzigo, unakuja kanisani unasema Yesu unajua fungu la kumi unamuonesha Mungu jinsi ambavyo anathamini maisha yako, anathamini biashara yako, anathamini kazi yako. Mama mzee, chukua hizi. Chukua hii fungu ya kumi mzee, chukua, umenipa ndefu na nakwenda kuchukua ndefu zaidi. Yaani mimi nakuhakikishia ukifanya hilo zoezi nakupa miezi 6. Ndani ya miezi 6 kama hujaona mabadiliko basi neno la Mungu linasema uongo. Toa fungu la kumi kwa uaminifu. Piga biashara kwa uaminifu, kwa bidii. Omba kwa bidii. Wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi kwenye biashara zangu pale pale bwana, mimi nafanya biashara ya entertainment. Kwa hiyo sasa hivi watu hawana hela. Kwa hiyo wanakimbilia kula tu. Hawafanyi miziki na nini. Lakini nikisema Baba katika jina la Yesu, wateja walioko Mwanza kuja, walioko Mbeya kuja, walioko kusini kuja, kwa jina la Yesu. Asubuhi lazima watakuja. Mimi wateja wangu wanatoka mikoani, wanatoka Mbeya, wanatoka Iringa, wanatoka wapi? Wanafaa mchezo na maombi nini? Nimeshakunjua kwenye maombi. Sasa nikija kwenye kazi ndio super. Piga kazi na itazama mara mbili mbili imekaa kwenye mstari upi. Hapa mteja aruki. Sio unafanya biashara unauza matunda, unachagua matunda feki feki. Unaleta pale afu unasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Piga super, weka matunda super, fanya biashara kama vitumbua super. Unapika vitumbua vimekaa sura ya shetani afu unaviweka pale unataka vinunuliwe. Kwa nani alikwambia Yesu ana sura mbaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii usione aibu kutafuta hela. Bwana asifiwe. Piga kazi, unaona aibu kutafuta hela? Bwana Yesu asifiwe sana. Piga, ukiona kazi haieleweki, change nyingine. Ukiona hii haijakaa sawa, badilisha uelekeo. Hakuna kukaa bila kazi hapa. Unakaa umeokoka kazi ufanye kazi. Una maana wewe uzai matunda, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka vijana hapa wenye hela. Kijana sio umechoka, tunapokushiriki kwenye mambo yako wewe mwenyewe uko vizuri. Tunakupalaza, tunakusupport, tunakupalaza palaza, tuafuti. Bwana asifiwe sana. Hey, kijana unaoa, vijana hapa wako vizuri, wana hela. Sasa unachanga shilingi 20,000, 15,000 kwenye mchango wa harusi. Tena harusi ya kijana aliyeokoka unachanga 15,000. Si roho ya umaskini hiyo? Piga hela. Tafuta pesa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tafuta Mungu. Vinakwenda sambamba hivyo vitu. Ukivitenganisha ulishafeli mapema asubuhi saa 12. Ulishafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umeajiriwa, nenda ofisini mapema, weka mazingira ya kazi vizuri, busy na kazi. Watu wanategemea kufanya kazi, wewe hudumia watu kama unahudumia. Piga kazi uone kama hujapiga promotion. Umefika na wewe pale majitu pale akifika saa 4 yameajiriwa kazini kwa ofisi za serikali, yamekaa tu, anapiga story, Watu wako nje wamepangana wanataka huduma, saa 5, Na wewe ukifika pale unaunga pale pale, bwana mambo bwana. Bwana ngo tufungue dirisha basi. Saa 6.
Umeshafeli asubuhi mapema. Afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Hata wanaotoa promotion wanaangalia watu wenye bidii. Bwana asifiwe sana. Hata sisi wenyewe mtu tumeajiriana, unakuta mtu kaajiriwa na mlokole mwenzake anakuja mzembe mzembe, hataki kufanya kazi. Anakuja kazi anavyotaka yeye, eti kisa tu hata akinisema tu nitampeleka kwa mzee, nitampeleka kwa mchungaji. Acha uzembe, piga kazi. 12 kama mmekubaliana 12 umeshapiga timu ndani ya kazi pale. Changamkia biashara, piga biashara, fanya kazi. Uone kama hata kama alikuwa anakulipa hela ndogo, kama hajapandisha mshahara. Muda wetu umeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa muda umeisha, sitaki hapa sasa. Namba 5, hiyo hiyo Methali 10:6 inasema
Methali 10:6 Biblia inasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu.
Baraka umkalia mwenye haki kichwani. Jeuri jeuri inawafanya nini? Inawafunika vichwa waovu. Umekuja hapa kijana muovu muovu, unajificha ficha hapa, unafikiri utaumbuka. Ukija muovu katikati ya vijana waliookoka utaumbuka. Ni Biblia inasema. Ukiwa mwenye haki baraka zitakukalia kichwani. Unatoboa tu. Ukifanya hiki unatoboa, ukifanya jambo fulani unatoboa. Unaweza kufanya kitu cha kirahisi rahisi, lakini watu wanashangaa unapiga maendeleo. Safi. Huyu jamaa amejenga nyumba, anafanya biashara gani? Anafanya biashara, anatembeza tu mifuko. Baraka inakukalia wapi? Kichwani. Lakini haki. Haki. Wow. Twende 6. Na tumalizie pale. Kuna 6 hadi kuna 7. Twende hiyo hiyo Methali 10:8.
Methali 18 Biblia inasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Mmesikia hiyo habari? Ukiwa na akili moyoni mwako utapokea maagizo yote ya Mungu, maagizo ya wazazi, maagizo, maadili utashika ukiwa na akili. Lakini kama ukiwa mpumbavu, basi biashara imefanya nini? Biashara imeisha. Biashara imeisha pale. Nakupa hivyo vitu, hivyo hiyo hayo ni madini. Ukiwa nayo hayo wewe kwenye maisha ya kutoboa ni muhimu, ni lazima. No way no out. 7 na mwisho, kumcha Bwana. 10:27.
Mithali 10:27 Biblia inasema, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Kumcha Bwana huongeza siku za mtu, bali miaka yao wasiomcha Bwana itafanya nini? Itapunguzwa. Nyinyi vijana hapo mna maono kufanya mambo makubwa, mnatakiwa muishi maisha marefu. Una maono makubwa kwenye maisha yako, unahitaji muda wa kuishi. Tena muda ambao umejaa heri, sio unaumwa umwa goigoi, mwenye afya. Siri iko hapa. Bwana asifiwe sana. Mche Bwana. Achana na kuogopa ogopa watu na nini nini ni watu nini. Unamcha Bwana. Bwana anakuwa na nafasi kwenye maisha yako kama kijana. Unatembea mtu ambaye unaongeza siku zako baada ya kupungua.